Makori amejibanza katikati ya uwanja kukurushia mbili tatu zinazojiri nyugani. Kwako Makori.
Na mdundo wenyewe unaashiria dhahiri kwenda jugani sasa, na ni kwamba kikosi cha timu ya taifa ya raga ya wachezaji saba kila upande Shujaa walianza raundi ya Sydney ya ligi ya dunia kwa kushindwa na timu ya Afrika Kusini ikiwa ni alama zikiwa ni 31-5. Na ni kwamba Shujaa walikuwa na wakati mgumu kabisa, wakajikuta mashakani baada ya Afrika Kusini kufunga alama 21 bila jibu kufikia hatua ya mapumziko. Na ni kwamba Shilton Van Wyk na mwenzake Shaun Williams waliwaduaza wachezaji wake Damian McGrath kwa kufunga try. Kevin Wekesa alifungia Shujaa alama za kufuta machozi katika kipindi cha pili, lakini nahodha Afrika Kusini ambaye ni Soyizwapi alihakikisha timu yake inaandikisha ushindi huo muhimu.
Is really hard work to deal with, and Van Wyk streaks away once again.
Tuangazie hii ya mashemeji debi, na ni kwamba kocha mkuu wa Gor Mahia Jonathan McKinstry, raia wa Ireland Kaskazini, na mwenzake kutoka Ubelgiji ambaye akiwa na AFC Leopards Patrick Aussems wanatarajia mechi ya kukata na shoka siku ya Jumapili katika uwanja wa taifa wa Nyayo. Tusikie walisema nini.
Leopards fan who are looking for this game. You know me, I'm taking a game after after game, so I was focused on Police. Now we have to celebrate and to enjoy, and now we can begin to think about Gor Mahia. But even if we beat Gor Mahia, it's only 3 points. Huh? So for me, it's a team like the others. We will prepare well. I know that for you and for the fans, it's something a little bit special. So I hope it will be a big crowd there, because I think both teams deserve to have a lot of fans in the stadium.
I'm expecting a ferocious game. I'm expecting our opponents, AFC, to come at us. They've picked up form. I think whereas we've had a pretty solid season so far, there's no doubt AFC had a slow start. Probably were disappointed with a few of their results, but in the last few weeks we've seen them pick up, and even to go to Mombasa last week and pick up a win in Bandari's backyard. Not many teams do that easily, and so we know their quality is there, even if it was a slow start. So we're expecting them coming in on a level footing to us.